Tena katika YouTube channel ya Mishen Town. So leo ni siku nyingine tena ambayo tutajifunza somo la pili, namna gani ya kuweza kuyajua masoko. Soko lililopita tulijifunza namna ya kubetia over under, na hii ni kampuni ya Sportbet. Kwa nini tumechagua Sportbet? Sportbet ni miongoni mwa kampuni ambazo ziko bora sana, ambazo nimezifanyia utafiti mkubwa hapa Afrika kwa kampuni za betting ambazo zimekuja na huko duniani kiujumla. Hii kampuni ni ya Real Madrid, mabingwa wa dunia, ni klabu ambayo inapatikana Hispania. Kwa nini tumeamua tuchague Sportbet? Sportbet inatofautiana vitu vingi sana na makampuni mengine. Nitakuja nizishindanishe hizi kampuni. Nishazishindanisha namna gani ambazo zinazidisha hela odds zile ambazo unaweza uko na beti. Yaani unaweza ukabeti huku mechi 10, natolea tu mfano tu haraka haraka. Ukabetia mechi 10 huku Sportbet nani SportPesa, ukabetia na kule mechi 10, Mbet mechi 10, Betika mechi 10, sijui Wasafi Bet mechi 10, sijui huku mechi 10. Nachukulia tu mfano wa haya makampuni mengine. Lakini ukija kuzikalkulate zile kampuni zile kampuni nyingine ambazo tumezitaja na nyingine ambazo sijazitaja, ukibeti mechi 10 za aina moja, sio lazima mechi 10, mechi za aina moja alafu ukaweka hela ya aina moja, utaona utofauti. Kwa mfano kama Sportbet itasoma shilingi 500,000 kwa shilingi 1,000, hizi kampuni itakuwa ni 300,000, 200,000, 400,000, yani ikijitahidi sana 400,000, na 400,000 bado ni kampuni chache, lakini nyingi zinaishia 300,000, 300,000, 250,000, lakini hii utakuta imefika mpaka 500,000. Na ili ziendane na hela nyingine hizi kampuni ulizoziweka, unahitaji uweke salio labda ya shilingi 500, afu kampuni nyingine uweke shilingi 1,000. Hiyo ni upande tu wa kuzidisha hodi. Kwa hapo unaweza ukanielewa kampuni gani ni nzuri. Na hii ni Sportbet. Kama hujui jinsi ya kufungua kampuni ya Sportbet, video iko hapa hapa. Nitakuwekea link chini ya video hii na utaibonyeza, utaweza kuiona. Na kama hujui design gani unaweza ukabeti, unaweza ukajua masoko mbalimbali. Hakikisha umesha subscribe YouTube channel yangu ili unapokea notification za habari kutokea kwangu. Sasa twende kwenye mada point iliyotuleta leo. Ili ni somo la pili linahusiana na namna gani ya kuyajua masoko. So mechi kama unavyoziona hapa, tunaona game ya Atalanta pamoja na Celtic ambayo itachezwa saa 1:45. Hii ni UEFA Champion inakupiga huko bara la Ulaya. Kama kawaida nilisema ukitaka kubeti, kwa mfano ukitaka kumpa Celtic ashinde ni hapa, ukitaka kuweka draw ni hapa, ukitaka kumpa Atalanta ni hapa. Sasa hapa tunataka tujifunze soko ambalo linajulikana kama handicap ball. So utabonyeza katikati ya hizi game, kwa maana ya hapa utabonyeza kwa maana ya hapa pap, na utaisubiri load, na baada ya kulodi utaona itakavyokuletea. So baada ya kuleta italeta masoko ya design hii. Tumesema leo tutajifunza soko ambalo linahusiana na handicap. Soko la handicap ndio hili hapa. Soko la handicap linamaanisha nini? Ukiona hapa palivyoandikwa hapa, pameandikwa handicap. Hapo kanapozungushia kamstari yako. Na nimeweka hivi ili uweze kunielewa zaidi. Sasa soko la handicap linamaanisha nini? Soko la handicap ni moja ya nani nzuri sana ambayo unaweza ukawa unaitumia. Kwa mfano ukiweka hapa home hapo ulipokuandikia home hapa upande huu, ukiweka hapa manake Celtic aingia anaongoza goli moja alafu afungwe. Yaani sasa na kuikuta timu inaongoza goli moja labda dakika 30 afu kaipa ile iliyofungwa kwamba ishinde, manake ichomoe na iongeze. Na ukiweka hapa kwenye draw, kwenye draw hapa kuna draw, yani umemtanguliza Celtic aingia anaongoza goli moja afu achomoe, yani waende sare, iende katikati, unaona, watoe sare, yani aingia anaongoza goli moja afu akatoe sare. Sijui nimeeleweka. Hapa ugenini sasa umempa Celtic aingie yeye sasa hapa ambapo wamekuwekea away, aingie yeye Celtic anaongoza goli moja, yani aingie uwanjani anaongoza goli moja. Kama ataongeza goli nyingine fresh zitakuwa kwenye handicap inasoma goli mbili kwenye mkeka wako, ambao kwenye kawaida ya mechi kawaida atakuwa anaongoza goli moja. Wakati ukienda hapa away ambapo soko lake ni hili hapa ambapo amekuwekea goli mbili ugenini upande wa pili, kwa sababu kuna 2-0.
Celtic aingia naongoza goli 2. Sijui unaionaje, naona imekaa poa sana. Wakati ukiachana na hapo, unampa ongoze goli 2 alafu azichomoe zote iwe sare. Sijui umenielewa hapa tulipoweka hapa. Aingia naongoza goli 2 alafu achomoe zote iwe sare, ndio maana ya hapa. Na ukiweka hapa maana yake Celtic aingia naongoza goli 2 alafu hapige nazo. Yani Atalanta anaingia amefungwa goli 2 alafu nampa huyo huyo Atalanta. Ndio kitu ambacho nakimaanisha, na hili ndio soko la handicap. So tutaelewana vizuri. Na ukiweka hapa umempa Celtic aingia naongoza goli 3. Maana yake akipigwa goli 1 umekula huo mkeka. Akipigwa goli 2 umekula huo mkeka. Akipigwa goli 3 imekuwa sare, maana yake mkeka umechanika. Kwa mfano ukienda 3-1 mkeka utakuwa umeupata, na ikienda 3-2 utakuwa umeupata, ikienda 3-0 maana yake mkeka wako utakuwa umechanika. Kama atapigwa yeye City, akiongeza yeye goli bado ngome inakuwa bado ni nzuri na mkeka wako itakuwa anaongoza goli 4. Ukiweka hapa kama kawaida nilivyosema, atakuwa anaingia anaongoza goli 3 afu amchomolee zote. Na ukiweka hapa manake Atalanta ingie anaongoza goli, Atalanta ingie amefungwa goli 3 alafu Atalanta ashinde. Sijui umenielewa? Alafu tunaelewa, tutaelewana tu, na ukishindwa kuelewa utakuwa unairudia video nyuma ili uelewe vizuri. Kuna hapa aka kanaonyesha ni goli 4, ambapo ukitaka kumpa Atalanta lazima uweke huku soko la away ambao ni upande huu, ambao ukiweka hapa kwenye 1.12 ni Celtic yaingia anaongoza goli 4. Umeona uzuri wa ile soko? Yaani aingia anaongoza goli 4. Kwa ukiona tu mpira umeanza yeye anaongoza goli 4. Ili mkeka wako uchanike inatakiwa Atalanta achomoe goli zote 4. Sio ndio maana ya hili soko. Na ukiweka hapa ingia anaongoza goli 4 na wamchomolee zote iwatoe sare. Sijui nimeeleweka. Na ukiweka hapa Atalanta aingie amefungwa goli 4 alafu yeye ashinde, maana yake hapa anashinda, anatakiwa ashinde 5-0 au 6-1 au 7, yani achomoe zile 4 aongeze na lingine. Ndio maana ya kuweka hapa, unaona. Lakini ukiweka hapa ni Atalanta ingia anaongoza goli 5. Umeona? Aingia aongoze goli 5 na yeye atajijua kama ataongeza, akiona tu amefunga maana yake zimeongezeka zimekuwa 6, inahitaji achomolewe zote ndio mkeka wako uchanike. Ndio maana hili soko la handicap. Na kwa mfano unataka labda Atalanta mwenyewe ndo aingie anaongoza goli, unaweza ukaweka, unaona haka kasoko ambao ameweka upande wa kushoto ameweka Atalanta anaongoza goli 1-0. Maana yake hapa Atalanta anaingia anaongoza goli 1. Wakati kama anaongoza goli 1 inatakiwa huyu anafanya kazi ya kuchomoa, akipiga anakuwa na goli la pili. Ukiweka hapa Atalanta anatakiwa aingie anaongoza goli 2 uwanjani, yeye amempa mwisho goli 2, na mechi na ili soko anatoa kulingana na mechi yenyewe kwamba hii mechi inaendaje, nani mwenye uhakika wa kushinda. Kwa mfano hapa Atalanta ndo mwenye uhakika wa kushinda. Hili ndo soko la handicap. Na unaweza ukageuza vile vile kama upande mwingine wa pili. Kwa mfano ukiweka hapa Atalanta ingia naongoza goli 2 alafu achomolee zote iwe sare. Unaona? Ukiweka hapa Atalanta anaingia naongoza goli 2 afu Celtic azichomoe zote 2 ampige na kumpiga. Ndio maana unaona odds ziko nyingi sana, kuna odds 40. So hili ndio soko la handicap. Na mimi ni Mishen Town. Tutakuja kujifunza tena wakati mwingine soko gani ambalo natamani kulijua. Hii ni lesson 2, somo la pili ambalo linahusiana na betting, namna gani ya kuweza kuyajua masoko. Kama hujui jinsi ya kuchambua mkeka, ili ni tangazo lingine na kuachia. Kama hujui jinsi ya kuchambua mkeka, uzijui mechi na unatamani kubeti, basi hakikisha umesha subscribe YouTube channel yangu hapa hapa. Kwa maana yake kuna mafundisho ambayo nitakuwa nayatoa, mafaili ambayo yatakuwa yanakusaidia namna gani ya kuweza kuzijua timu, namna gani ya kuweza kujifunza kuchambua. Ukiwa makini hautakuja kuomba odds kwa mtu, utakuwa unajibetia mwenyewe, unajishindia odds mwenyewe. So mimi ni Mishen Town. Hakikisha umesha subscribe YouTube channel yangu ili unapokea notification za habari kutoka kwangu, na hizi video zitakuwa zinaachiwa kila siku saa 1.
Pale nitakapoanza kuziachia, nitakuwa naachia kila siku saa 1 ndo zitakuwa zinaachiwa, kwamba utakapoamka asubuhi utakuta video yako iko hewani. So mimi ni Mishen Town, hakikisha kuwa umesha subscribe YouTube channel yangu ili unapokea notification za habari